Yaani kama stress ni yako. Nyumbani lazima tuwape sababu ya kurudi tena.
Hi everybody. I hope you're all doing fine. Happy Ramadan, Ramadan Kareem. So I didn't tell you that I'm in Nairobi and I came to see Burna Boy, my longtime friend, performer.
Kumekuwa na mbanga nyingi sana hapa katikati, especially kuelekea huu msimu wa Ramadhani ambako kila mtu anaamua kutupa shida chini na kuweka furaha zote juu bwana. Huu ndo mwezi wa mitume, mwezi wa kukusanya sawabu pamoja na kuitafuta pepo. Basi Harmonize akiwa nchini Kenya, lakini ameposti katika Insta story yake leo kuhusiana na mambo mengi ambayo yanatusumbua hapa Tanzania, lakini pia akazungumzia kukutana na mshikaji wake long time ambaye hajamiti naye, anamzungumzia Burna Boy ambaye ana show kule Kenya, lakini akasema kabisa Wakenya wasitarajie kuona yeye ana perform kutokana na hii show ni kubwa mno na sio show za kishikaji tu kusema kwamba okay, nipe mic ni perform. Lazima mtu ufanye rehearsal, ufanye sound check, ufanye makorokoro mengi na asije akawatokea kama aliwakuta kule katika Trace Music Award baada ya wasanii wa Tanzania kugaragazwa na wenzetu ambao unakuta mtu alikamia, lakini sisi tukachukulia ile simple kabisa. Basi kuzingatia hayo, kijana wetu Harmonize ameamua bwana kumuomba msamaha Diamond Platnumz na kumuahidi kwamba unakumbuka enzi za ushikaji wetu tulikuwa tunataniana sana, lakini pia licha ya kutaniana tulikuwa tunakumbushana yale yaliyo mema, hususani katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aliandika tulikuwa tunakumbushana kujenga vitu vya kukusanya sawabu kutokana na hichi Mungu anachotujalia na kutusogezea katika maisha. Basi Harmonize akawa amemkumbusha Diamond pia wajenge bwana misikiti, sio kwamba tu waishie hapo ama waende kufanya vitu vingine, sio tu kugawa misaada, basi tutoe sawabu ambazo zinaendelea. Basi kwa kuzingatia hilo, Harmonize alishawahi kujenga msikiti huko kijijini kwao Mtwara, anazungumzia, lakini huo msikiti hakuumaliza kutokana na sababu za hapa na pale, kuwa bize, mambo ya huku na kule, lakini kwa sasa hivi kipindi hiki cha Ramadhani ameamua kuumalizia kabisa, na kwa kumpa heshima tu Diamond Platnumz akaamua kumuahidi katika kumwomba huku msamaha, basi huo msikiti hataandika jina lake, hataandika jina la mtu yoyote mkubwa, basi ataandika jina la Nasib Abdul, maana yake akiita Masjid Nasib kwa heshima gani? Yani kwamba jina linapotajwa hapo ni sawasawa na limetajwa katika mbingu huko, kwa sababu watu wanakuwa wanalitajataja katika mambo yaliyo mema. Lakini kuzingatia hilo, naomba nikusomee ujumbe mfupi ambao aliusindikiza katika kutakia mafansi wake, mashabiki wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alianza kuandika caption kubwa, Ramadhani Karim, lakini kwa kusindikiza na ujumbe mrefu ambao ukisomeka, naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yetu tuliyomfanya kwa kukusudia na kutokusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yeyote niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote tuliyekuwa dhana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote zitatatua na zitatua. Na muomba Mungu kupitia neema za Mwenyezi mtukufu wa Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31. Alhamdulillah bwana. Kumbe Harmonize bwana ni mathemati wetu katika birthday hiyo, team match huyo. Akasema pale, kaongezea kwamba namuomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayo stahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa ama kutaja katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba Maisha ya upendo ni bora zaidi. Kinamna yoyote ile sikutakiwa kuhusiana au kuhusishwa na maneno na my brother Nasibu. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri na mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake ambayo hayo vitu wanaamua kuviweka baina katika ugomvi wao. Hii inamuonyesha Harmonize amekuwa kiasi gani kiakili na kimatendo, na kujua sasa hivi kumbe mziki ushatoka zile zama kwamba bifu ndo mziki uende ama kiki ndo mziki uende. Tumeona wasanii kibao ambao hawana makiki wala mabifu, wakina Marioo, wakina Mbosso wanaendelea kustahimili. Pia kama mtu kama Alikiba ameendelea kuishi katika game miaka na miaka, wenyewe wanasema ni role model wa kizazi kilichopita mpaka kizazi hiki, yani role model wa vizazi vyote, lakini mpaka sasa hivi hajai kuishi kwa kiki na hapendi hizo mambo, lakini still anaendelea kusurvive katika haya maisha ya mziki na bado anaendelea kufanya game yake safi kabisa. Ni chokochoko tu za hapa na pale kama binadamu, lakini yeye maisha hayo hayafagiliwi kabisa. Basi utadondosha neno moja kwa Harmonize kwamba yuko sahihi, ama unahisi kabisa Makonde huyu still anataka kutudanganya hadi mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kumwomba au kutaka amani kati yake yeye na Nasibu, lakini imeonekana amani hiyo inakosekana. Lakini wawili hawa endapo wanapokutana, tunaona kila mmoja anaamua kushow tabasamu na kuonyesha kama hana tatizo na mwenzake, lakini nje ya hapo katika kazi tunaona kabisa ni watu ambao sio tu ushindani wa kimuziki, wana ushindani binafsi. Bwana, drop your comment katika sehemu ya comment section box, kisha usisahau kulike, kushare na kusubscribe chini ya video hilo kwa alama iliyoandikwa subscribe. Kisha tu punde Planta Media inapopata update zote tunapoziposti kwa wakati, na wewe utakuwa unazinyaka kwa wakati. Bwana, be updated.
Man, unbelievable, man. Unbelievable. Not just watching him perform, but I'm just proud of him. Like levels of performing, levels of equipment, production, bought everything from Nigeria, wherever, anywhere in the world, but everything was just organized. Saa 4 na dakika 50, 10:30, he's on the stage, kill the show. Everything was serious, line up the whole stadium from outside. Guess what? Myself, I didn't be able to perform. I really wanted to perform. It's a platform to me. But you know what? Just because I didn't do sound check. Yani sikufanya sound check. So siwezi kuperform. Sio zile show za kuitana, oya panda bwana. Everything was organized, man. I'm proud of him and I'm proud of the whole entire team. Tumejifunza as East African, we have learned a lot. I was there with my friends, my brother South Soul. We got a chance to go to VVIP. You understand? We had a conversation. Tumejifunza, ametufundisha vitu vingi, man. Proud of him, man. Proud and proud of everyone that bringing up the culture. That's how it's supposed to be. Very respected, man.